Kuhusu bidhaa gushi inaendelea. Michael, kuna swali ambalo nimemuuliza Githii akasema kuwa hiyo si idara yake. Kwa wale ambao wanafanya kazi nyumbani ama wanatengeneza bidhaa kisha wanauza, huwa mnawafikia vipi kuweza kuangalia kuwa makubaini kuwa zile bidhaa wanazotengeneza na zile bidhaa wanazouza kuwa ni halali?
Yeah, kitu ambao nasema ningependa kusema ni kwamba kuna sheria ambayo imewekwa. Ukitaka kuanza biashara maybe katika county, unafuata sheria, na hiyo sheria ambayo unafuata unapatiwa kibali ya kufanya hiyo biashara. Na wakati kama unatengeneza bidhaa vile unasema, ni kuhakikisha kwamba hata katika sheria zetu inasema kwamba Weights and Measures Act Cap 513 kuna mahali inasema sale and labeling of goods. Kwa hivyo kuna orodha fulani ambayo imewekwa hapa list, kama unatengeneza bidhaa kama cakes, kuna inasema kwamba how you are supposed to package those packages, because kwa sababu kama ni chakula lazima ifanye namna gani, lazima ifungwe kwa njia fulani ambayo itamdhuru yule ambaye ataenda kutumia bidhaa. Kwa hivyo sheria inasema kwamba kama ni this one and kama ni bidhaa ya vyakula, inahakikisha kwamba the date of manufacture, ile siku ambayo umetengeneza lazima iwekwe pale, na siku ambayo ita expire and expire itaharibika, lazima ifanye namna gani, iwe pale.
Siku ambayo itaharibika.
Kwa hivyo kama wewe mnunuzi, hapana nunua kitu ovyo ovyo, angalia kisha hii ni nini. Na sheria inatuambia kwamba lazima kila kitu ile kama wrapper ile, yani the wrapping, lazima ihakikishe ni kitu gani ambao kiko hapo ndani. What are the compositions? Kama ni maji, how many milligrams of, let's say, milligrams of, let's say, potassium, milligrams of copper, all those ones they must be stated.
Naam.
So kwa hivyo kama ukitaka kufanya biashara kwa nyumbani, tafadhali fuata sheria. Usipofuata sheria, kwa hivyo utakuwa unafanya biashara ambao na mdhuru yule ambaye atakuwa namna gani.
Naam.